Sherehe ya moto balaa. Majina yangu naitwa Swaibu Ramadhani, ni mwenyeji wa huu mtaa Ngoto ambapo ndo tukio lilipotokea saizi wa moto. Chanzo cha moto hakijajulikana ndani nini, lakini ni shoti ya umeme, kwa sababu mafundi wote wakawa wameshafunga vitu vyao kujiandaa, wakawa wameondoka, kwa sababu mafundi wana kawaida saa 12 huwa wanaondoka. Mara nyingi tunabaki sisi hapo saluni kwetu na majirani zetu baadhi. Sasa wakati shoti inaanza kutoka, tukachukulia tu ya kawaida, tunapigia fire, lakini fire nayo ikawa imechelewa. Mpaka fire inafika hapa, ina maana moto umeshafanya nini? Umezidi kupitiliza. Katika kuhangaika hangaika, ikaja fire nyingine mbili zote kwa pamoja, maji yakawa yamekata. Nyingine kama hivyo mnavyoisikia, na bado moto ndo kama hivyo mnavyoona mwishoni mwishoni unaishia. Cha kushukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mtu ambaye ameungua zaidi ya tu material ambayo imeteketea kama hivi mnavyoona. Kubwa tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye amepata majeraha yoyote, na baadhi ya material tumeokoa, mashine na vinginevyo vyote ndio vimeteketea kama hivi mlivyoona.
Angalia huku, usiangalie nyuma.
Hitilafu ya umeme, kwa sababu wakati tupo pale si mbali na tukio, kama mita 1.5 ilipiga kama shoti ya radi ile pap. Sasa ilivyopiga ile shoti ya radi ikashika moja kwa moja, kwa sababu mule ndani kuna yale makompresa ya kupulizia rangi. Kama mnavyojua sasa hivi material yetu mengi yanakuwa yanahusika sana na marangi rangi, mafuta mafuta. So ule moto ukawa mwepesi kushika, na ukiangalia hapa mambao ndo kitu kikubwa ambacho kinatendeka hapa. Ina maana iliposhika tu ikawa ndo hivyo, yani bati, nyaya za umeme, mafenicha, masofa, magodoro kama hivyo mlivyoona.
Sana
Kwa jina naitwa Fadhila Kumbulu. Moto umetokea mtaa Ngoto. Mimi niko Sabasaba baada ya ofisini kwangu. Nimeona umeme umezimika, nikatoka nje, nikaona kuna moto mkubwa huku mbali. Nikachukua pikipiki nimeweka kwenye moto. Lakini nafika hapa hakuna fire. Nasikia fire lilikuja likaondoka bila maji. Ila mara kidogo likaingia fire la Mzinga likazima, limeishiwa maji limeondoka. Fire la hapa Morogoro mkoani likaja, nasikia likawa limekuja katika kutaka kutoa mpira kuzima, imeshindikana kunani kumwaga maji. Sasa sijui ni ule mpira mbovu, si ni pampu mbovu, hatuelewi, lakini alikumwaga maji. Mpaka sasa hivi moto unaendelea. Maoni yetu wananchi, tutengenezee fire kwa sababu shida kama hizi zinatokea, tutengenezee nani magari haya ya fire, na wao wenyewe wawe makini kuja, wakija waje na maji, kwa sababu shida kama hizi zinatokea mara nyingi, alafu maji wanakuja hakuna au mabomba mabovu. Kwa hiyo vitu vingi vimeteketea, watu wamepata hasara, watu wana mikopo, watu wanasomesha watoto. Hali kama hii imetokea, kwa hiyo watu wanarudi nyuma kimaendeleo.
Majina naitwa Daniel Miala, Operation Officer mkoa wa Morogoro. Leo tarehe 21 mwezi wa 3 2025 majira ya saa 2 na dakika 32 tulipata tukio la moto vibanda vya biashara ambao wanatengeneza furniture mtaa wa Ngoto kwa Morogoro mjini, ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji kushirikiana na wenzetu jeshi la wananchi kikosi cha Mzinga tuweza kufika kwa ajili ya kupambana na moto huo, ambapo kama unavyoona moto ulikuwa ni mkubwa na vibanda vingi ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa ajili ya kutengenezea hizi furniture, vitanda pamoja na viti mbalimbali vimeweza kuungua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi makadirio kama vibanda 10 au 12 ambavyo vimeweza kuungua. Ila tunashukuru kwamba kushirikiana na wenzetu tumeweza kufanikiwa kuokoa. Kuna nyumba pembeni hapo kuna kulikuwa kuungua, tunaweza kuiokoa pamoja na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo mle. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kwa kushukuru wananchi ambapo walishirikiana jeshi la zimamoto na uokoaji katika kuhakikisha kwamba moto hauleti madhara zaidi katika kuunguza vibanda vingine.
Asante. Kamanda, kumekuwa na wananchi wanalalamika kwamba mlifika maji yakawa hakuna, labda changamoto ni nini?
Kwanza napenda ku make clear kwamba tulifika, ingawa taarifa zilifika kwa kuchelewa. Ukiangalia hapa na kituoni ni distance chache. Ya taarifa mpaka moto unawaka ambapo tumefika tupigia simu kwa moto kwa umeshafika umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo tulifika gari ilikuwa na maji.
Changamoto hii imetokea nadhani ni saa 2 na kitu moto huu ulitokea, na chanzo chake kama hivyo umeona serikali inashughulikia kwa kujua chanzo chake, lakini imeteketeza mali za watu, nyumba za watu zimeungua, lakini nashukuru Mungu ni watu wako salama, hakuna ambayo walioweza kuathirika na moto huu.
Kwa kuumia au kwa maana ajali hii ya moto. Lakini kubwa zaidi, bado kama mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, bado kitengo chetu cha zimamoto kiko chini sana kwa manispaa ya Morogoro. Sielewi tatizo ni nini, kwa sababu huu moto umetokea wako jirani na kituo cha fire, lakini fire imeshindwa kuzima moto. Kwa hiyo hilo nalo tutalifikisha serikalini walifanyie kazi, na naamini viongozi wa serikali wamekuja wameshaona hilo jambo. Hatuwezi kuwavumilia tena, maanake haya matukio ni matukio karibu ya 4 sasa yanatokea, na bado tatizo ni wao kutowahi, na wakiwahi bado matatizo tena, maji hakuna, kitu gani hakuna, ndio hivi. Na sisi wananchi wanazidi kuumia kwenye masuala kama haya. Lakini pia tutalifikisha kuna kuhusika ili kitengo hiki cha Morogoro kiweze kurekebishwa na kuwa imara.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.